Godbless Lema azivaa ziara za Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba, awataka Watanzania wasimfuatilie na kuanzisha kampeni ya kumu-unfollow. Karibu tuendelee kupeana taarifa na update juu ya yale yanayojiri ndani na nje ya nchi, ikiwa kazi yetu sisi ni kuhabarisha wewe. Hii ni Mseto Media, channel yenye kazi moja ya kukuletea taarifa, habari na matukio yote kuhusu siasa, elimu, jamii, burudani na michezo. Nikushukuru sana wewe ambaye umekwisha kusubscribe na wewe ambaye bado, nikusibonyeze sasa maneno subscribe kisha alama ya kengele. Tangu kuteuliwa kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa sasa Mwigulu Lameck Nchemba katika nafasi hiyo, tumemuona ni kiongozi aliyeanza mara moja ziara nchini, akienda huku na huko kuongea na Watanzania, lakini pia kufuatilia utendaji wa serikali. Hivi majuzi akiwa katika ziara zake, Mheshimiwa Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba aliongelea sakata linaloendelea nchini la Watanzania kuwakataa wasanii au kuwasusia kusapoti kazi zao, wengi wakidai wasanii hawakuonesha kusimama na Watanzania hata kwa kutoa pole tu pale yalipotokea mauaji, huku Watanzania wakidai wasanii hao wao ndio ambao wakitoa nyimbo mpya, show ama kugombania tuzo wanataka Watanzania wawasapoti. Sasa ikawa kama imeanzishwa kampeni ya kutoa sapoti wasanii nchini na kutofuatilia kazi zao. Mheshimiwa Waziri Mkuu Mwigulu alipoongelea hili alisema anashangaa watu wanapowaambia watu wengine wasiwasapoti wasanii sababu walipanda kwenye majukwaa ya kampeni za CCM. Akadai kwani wasanii si walipanda kwa kufanya kazi kama kazi nyingine, akiwataka Watanzania waachane na hiyo chuki wanayopandikizwa. Sasa kufuatia hilo, Godbless Lema akachukua picha ya Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba yenye maneno nilikutajia hapo juu na kisha kuposti kupitia akaunti zake za mitandao ya kijamii na kuandikia barua Gen Z na Watanzania akiwataka wamUnfollow Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Na kama unavyojua, mtu akitaka watu wa kuunfollow ni kwamba anawaambia wasikufuatilie. Ambapo Lema aliandika, inakwenda kunukuu: kwa Gen Z na watu wote, yahusu mwendo wa haki na ukweli. Machali na wazee wangu wote, natumai mko poa. Hii message iko straight forward, hakuna kuzunguka. Acheni kum-unfollow sasa hii. Huyu Mwigulu Nchemba unfollow kwa platform zote, IG, X, TikTok, YouTube, kila mahali. Sababu iko wazi, anaongea bila fakti, anapotosha watu na ajali haki ama ukweli. Sisi kama Gen Z na wananchi hatuwezi endelea kupea mtu clout wakati anauza uongo. Hii si chuki, si bifu ya kibinafsi, ni simamo ya pamoja. Unamfollow unaongeza kelele, unamunfollow unasimamisha upotoshaji. Chukueni hii kama direction ya mtaa na ibada takatifu, mwendo mmoja, lengo mmoja. Asanteni kwa kusikia na kuchukua hatua. Posti na sambaza matokeo wenu katika ujenzi wa haki. God bless Lema. Baadhi ya komenti kwenye posti hiyo zilikuwa za walioposti screenshot wakionyesha wamekwisha tekeleza hilo agizo ambalo Lema amewaambia la kumunfollow Mheshimiwa Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba. Lakini wengine waliuliza, mnasema mumunfollow kwani yeye alikuambia umfollow na kadhalika. Sababu kubwa ya Lema kufanya haya, anadai ya kwamba mheshimiwa anapotosha.
anasambaza uongo, lakini wengine wanadai huenda ni chuki tu za Godbless Lema. Sasa nataka na wewe kwa upande wako uniambie umelichukuliaje hili. Je, ni chuki tu za Lema ama Mheshimiwa Waziri anatetea wasanii ambao hakupaswa kuwatetea? Tuachie maoni yako hapa chini na sisi tutasoma. Hii ni chaneli yako pendwa Mseto Media, endelea kutuchagua sisi kwa taarifa zenye uchambuzi na za ndani kama hizi.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.